Maji wazee.
Sio swala hilo, sio swala hilo chumvi. Sio swala hilo. Mwaga maji.
Basi ngoja tumwage maji.
Rape.
Mwananchi linaandika vilio na rafu kura za maoni CCM.
Namtoi.
Eh?
Sasa wagombea wa serikali za mitaa wacharuka,
Ndio.
Mhm.
wapinga matokeo, wengine wazichapa kavu kavu.
Ndio.
Unaona bwana, uchaguzi warudiwa baadhi ya maeneo, wachambuzi wa siasa wataja kiini. Na jana pia ilitembea, kuna video moja ilitembea ya mgombea mmoja kule Makete, ile aloteleza ulimi, lakini baadaye sasa ameomba radhi.
Yule aliteleza ulimi. Kwamba
Baadaye ameomba radhi, anasema jamani, mlininukuu vibaya, mimi sio mwanamke.
Mm.
ni kweli.
Umenielewa?
Sasa tumemnukuu vipi wakati tulimsikia?
Sasa tulimsikia yeye mwenyewe. Sasa ye baadaye, hebu kwanza sikiliza alichokisema mwanzo. Sikiliza.
Wanawake hoye!
Oye.
Mimi ni mke mwenzenu, alafu vitongoji vingine vyote ni wanaume.
Eh? Eh? Ah.
Mimi kama mwanamke mtaona kazi nitakayoifanya.
Ah.
Mimi ni mwanaume, naitwa Eston Elia Chaula,
Ndio cha
Ah.
nilimwakilisha mwanamke ambaye ndio alikuwa mgombea wa jambo ile ya uchaguzi huu, ila mimi ni mwanaume.
Ufafanuzi huo. Eh?
Kwa hiyo mimi nilimwakilisha, nikanukulu maneno ambayo alitamka yeye.
Au mwanaume ndio. Kusema kama unanukulu.
Eh.
Endelea.
Naomba wana CCM wote Tanzania nzima na dunia pia wasielewe hivyo walivyosikia wao, sivyo hivyo.
Eh. Mm.
Ndio
Ndio.
Ah.
mgombea mwenyewe ni wa mtaa wa Lwangilo
Wa?
Okay.
Tandala, kata ya
Aha.
Aha.
Tandala ambayo ni wilaya ya Makete, mkoa wa Njombe.
Aha.
Kwa hiyo ulimwakilisha.
Mimi
Alimwakilisha.
Lakini ukusema pa jamani.
nitawasaidia jambo hapo.
Kwa sababu hapa ngoja nani ndimu. Ndimu.
Ndio.
Yesu anasema yeye alinukulu.
Subiri.
Na mimi nimesema hivyo kama amenukulu. Japo amenukulu, tuseme amenukulu.
Ndio. Kuna jambo nitakusaidia.
Utanisaidia?
Eh.
Sasa tumsikilize mwanzo kama alisema na anamnukuu.
Angesema nani?
Kuna jambo nitawasaidia.
Utanisaidia. Ngoja tumsikilize mwanzo alivyosema.
Sawa.
Hii tusikie kama neno kunukulu alilitumia.
Wanawake hoye! Mimi ni mke mwenzenu, alafu vitongoji vingine vyote ni wanaume.
Mama yangu.
Mimi kama mwanamke mtaona kazi nitakayoifanya. Mimi ni mwanaume, naitwa Eston Elia Chaula,
Hapo sasa
Hapo sasa ndo anaweka vizuri sasa.
nilimwakilisha mwanamke.
sasa niliwaambia nitawaambia jambo.
Sasa
Ehe, na mimi kuna kitu nitakizungumza.
Na wewe utakizungumza.
Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya Kiswahili na kukielewa na kukifikisha kwa watu wa pwani na watu wa bara.
Ndio. Watu wa bara. Sawa.
Kwa hiyo hapa ubara umemshambulia kidogo mzee wetu. Mambo yenu haya ya pwani, unajua ndio maana Wamasai wanajiita sio Waswahili. Japo wao Kiswahili chao pia kinaita tabu. Sasa mzee alivyoambiwa bwana kaniwakilishe, yeye kichwani kwake akajua kwamba nikifika pale mimi sasa kinywani mwangu nitoe maneno kama yule mama ndio kasimama.
Mm.
Yaani kaniwakilishe.
Umenielewa? Akajua nikifika pale, yani mimi nikisimama pale, pamoja na kama mimi ni mwanaume, lakini mimi niongee kama yule mama. Kwa hiyo kwenye kuelewa hii mambo yenu ya Kiswahili haya ndio ikamtatiza. Kwa hiyo alipofika pale kaniwakilishe, mimi ni mwanamke mwenzenu.
Ndio.
Kwa hiyo anamwakilisha nani?
Namwakilisha yule mama.
Yule mama. Kwa hiyo mwasamee ndugu zetu ambao wako bara, mambo yenu haya ya Kiswahili Kiswahili haya kidogo yana
Kwamba kunukulu si nini wao.
Eh.
kuwakilisha bwana Chumvi kaniwakilishe pale. Kwa mfano Chumvi, sasa hapa nimekutuma mimi kwa yani
Kwa mfano mimi ungeniambia mimi kaniwakilisha wewe jamani, wewe umenituma.
Ehe.
hapo
Mimi ningefika jamani, bana mimi nimekuja hapa kumwakilisha ndugu yangu Ndimu.
kumwakilisha, umeona sasa
Mm.
Sasa bwana Ndimu anasema
Mhm.
A B C D.
A B C D bwana Ndimu,
Mm.
Sasa
na anaomba kura zenu.
Mhm. Umeona sasa mimi eh.
sasa hapo kwa mfano huyu bwana yeye sasa kama mwanaume angemtuma mkewe ama angemtuma mwanasiasa mwenzie kama Shamira Mshangama.
Wajinsi. Kama Shamira.
Shamira shemeji yangu akafika pale
Yeye angemwambia Shamira.
Mm.
akasimama, mimi ni mwanaume mwenzenu na wagombea wenzangu wote ni wanawake,
Ni wanawake.
nichagueni mimi mwanaume mwenzenu niwaonyeshe utekelezaji wa ilani ya CCM. Sasa tu mbona mwanamke, kumbe Kumuuliza bwana, nilikuwa namwakilisha Bwana Kim.
Mbona Bwana Kim.
Mimi nakuja kwenye pointi ya kunukulwa.
Sawa. Kunukulu
Na sikumbuki ni mwaka gani, lakini kuna mwaka ambao kwenye hizi
Unanukulu sasa.
Unaona nukulu pia.
hiyo ni kunukulu hilo. Kuna hizi tunzo za TMA, wakati huo zilikuwa inaitwa KTMA, tuzo za muziki.
Sawa.
Lady Jaydee alishinda tunzo.
Ndio.
Gardner akapanda ku marehemu aliyekuwa mumewe by that time na manager.
Marehemu. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akapanda kuchukua tunzo kwa niaba ya Lady Jaydee.
Ndio.
Gardner akasalimia, akasema naichukua hii kwa niaba ya Lady Jaydee. Amesafiri, lakini kama angekuwepo angesema haya yafuatayo.
Ndio maneno ya kunukuu sasa. Unaona bwana?
Sasa kumbuka sasa.
Alafu akaanza kutiririka.
Akatiririka.
Bwana huyu angesema hivyo tungeelewa.
Hapana. Kumbuka Gardner anashughulika na nini? Marehemu, Mungu amrehemu, alikuwa anashughulika na nini? Moja kati ya shughuli zake ni kuihabarisha jamii. Kwa hiyo alienda pale akiwa anajua taratibu za kuhabarisha, taratibu za kuwakilisha, taratibu za namna ya kuongea. Musa, kuna maeneo yana uongeaji wake. Mzee kaambiwa kawakilishe, akajua yeye anaenda kuwakilisha mpaka jinsia.
Unajua bwana mimi nafikiri bwana mzee baada ya kuona watu wengi pale, ujue hofu ukiwaona watu hivi yani.
Aliteleza.
Ndio.
Kuna mtu mmoja tulishuhudia bwana wakati wa kuapishwa akasahau hadi jina lake.
Ni kweli. Hiyo ni sahihi. Ni sahihi.
Hofu.
Nyingine sayansi giza, nyingine sayansi giza.
Hofu tu wakati mwingine
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.